Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu kwa tafakari ya Ijumamosi tarehe 30 mwezi wa 6 2018. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo, lakini ambaye ametuwezesha kusafiri pamoja kwa wiki nzima. Kila Jumamosi tunamkumbuka Mama Bikira Maria, mama yetu. Tunampa heshima ya pekee kwa kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia Mama Bikira Maria ndiye mwombezi wetu huko mbinguni. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 2, mstari wa 10 mpaka wa 14, lakini pia mstari wa 18 mpaka wa 19. Injili ni ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 17. Nasoma mstari wa 5 mpaka wa 10. Alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamwambia akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Akida akamjibu akasema, Bwana, sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini useme neno tu na mtumishi wangu atapona. Hata mimi niliye mtu chini ya amri na askari chini yangu, basi nikimwambia mmojawapo nenda, huenda, na mwingine njoo, huja. Na nikimwambia mtumishi wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alishangaa, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijapata kuiona imani kubwa kama hiyo kwa yeyote katika Israeli. Neno la Bwana. Ndugu yangu, nimesoma mstari wa 5 mpaka wa 10 wa sura hii ya 8 ya Mathayo. Tunachokiona moja kwa moja kutoka kwa akida huyu na kujifunza ni imani. Anaenda kwa Yesu na kumwomba amponye mtumishi wake. Na anasema hata usipokuja kwenye nyumba yangu, usipokuja chini ya dari yangu, wewe hata ulipo hapo najua unaweza ukamponya. Ni imani kubwa. Na ndiyo maana Yesu aliwageukia wafuasi wake kuambia kwamba sijawahi kuona mtu mwenye imani kama mtu huyu, akida huyu katika Israeli. Tunajifunza nini? Imani. Imani na matumaini ni kitu kikubwa sana. Mtu ukiwa na imani kwa Yesu kwamba anaponya, atakuponya kweli. Ukiwa na imani kwamba atakuhurumia makosa yako, atakuhurumia makosa yako. Mungu wetu ni mponyaji, Yesu ni mponyaji, lakini hata tuponya kama hatuna imani. Tutumie nafasi hii kuwaombea wagonjwa wanaoumwa na wahudumu wa afya watekeleze majukumu yao vizuri. Ni kazi ya kujitoa, lakini vile vile tuwe na imani. Nikutakie wikendi njema na Mungu akubariki katika yale yote unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.